Maelekezo ya serikali kutoka kwa Waziri Mkuu aliyoyatoa juu ya ulinzi wa watu wenye ualbino. Mmesikia habari za kuwasha masikio na kuumiza moyo kutoka kule Bukoba, binti yule mdogo ambaye viungo vyake viligawanwa. Inasikitisha sana, ni habari ambazo zinaumiza, na sisi tunao watu wa namna hiyo kwenye maeneo yetu. Tumeombwa na tumeelekezwa kila mmoja akawe mlinzi wa mwenzake. Wapendwa, hakuna mali wala utajiri unaopatikana kwa damu ya mtu mwingine. Nimewaambia mara nyingi, pesa inapatikana kwa msuli, pesa inapatikana kwa kufanya kazi. Na Biblia inasema asiyefanya kazi na asifanyeje? Asikudanganye mtu. Hakuna mganga wa kienyeji anayeweza kukupa hela dunia ya leo. Angekuwa nazo yeye wa kwanza. Unaendesha V8 yako, unatoka kwenye nyumba ya ghorofa, unamfuata mtu yuko kwenye nyumba ya tembe, kajipaka masizi, kajipaka unga, sijui kajipaka kitu gani, alafu anakuambia nenda kambake mtoto wa miaka 2, utakuwa tajiri, ushindwe na kulegea. Hakuna utajiri wa namna hiyo. Mungu anazibariki kazi za mikono yetu, zinageuka utajiri. Nenda kafanye shamba lako kuwa utajiri wako, nenda kalime, nenda kauze hiki, kauze kile, lakini si kumwaga damu ya mtu mwingine ukitegemea utajiri. Utajiri wa namna hiyo haupo, haupo kabisa ndugu zangu. Tumtegemee Mungu na nguvu zetu wenyewe, tutafanikiwa. Ninawashukuru sana. Nimesema niliseme hili kama mama, tuendelee kuwalinda watu wale wenye ulemavu wa ngozi. Ni watoto wetu, ni ndugu zetu. Jamani, hawana chochote cha tofauti. Ni imani za kishamba kwa karne hii, ni imani za kishamba na zinazoumiza moyo. Tuwalinde watu hawa kwa gharama yoyote. Watendaji wa mitaa, watendaji wa vijiji, viongozi wetu wa vijiji, wa mitaa tunayoishi, tuwalinde watu hawa kwa gharama yoyote. Ninawashukuru sana na Mungu awabariki. Asanteni sana, muwe na jioni njema.